Acha mimi niende kuongea naye kwa niaba yako. Mama.
Ndiyo.
Unajua leo mkubwa mwenzako hajisikii vizuri. Kwa hiyo sio vizuri najua kuongea jambo la busara na mtu mwenye hasira. Kwa hiyo ni vyema tu kaongea na mimi, hamna shida.
Mwanangu.
Ndiyo mama.
Nimekuelewa na naheshimu maneno yako kwa sababu haujawahi kunivunjia heshima. Kuwa na amani. Wakati ukifika nitarudi tena.
Sawa mama. Unaondoka?
Mwanangu.
Mama niambie, unaendeleaje sasa hivi na hali yako?
Bado hali yangu sio nzuri mwanangu.
Lakini usijali mamangu, Mungu atakusaidia, utapona. Mama vipi?
Moyo unanienda mbio.
Pole mama, basi ungepumzika kwanza.
Nyumbani kuna usalama zaidi. Usijali, nitafika tu.
Mama, una uhakika? Hapana mama, mimi naona tu ungesubiri kwanza mama.
Usiogope.
Mama, naomba simu yako.
Ipo kwenye mfuko.
Halo. Sikia. Njoo hapa kwa Mama Komba. Njoo sasa hivi. Okay. Mama pole.
Pole pole mama. Tadeo, naomba nisaidie kumpeleka mama nyumbani eh?
Hamna shida.
Mama, bye. Ufike salama eh? Tadeo.
Habari yako?
Mama, mbona uliondoka bila kuniaga?
Mwenzio atakusalimia.
Unamdai shilingi ngapi mama?
Ah, usijali. Huyu ni mama yetu. Nimemsaidia tu.
Mama, unamjua yule?
Simjui. Kwa nini kuitikia salamu yake?
Huyu ndio bwana yake Jamila.
Ndio huyo.
Anaitwa Tadeo.
Unadhani kwa nini Jamila kakusaliti?
Sijui.
Kipato chako kidogo sana, na Jamila ni binti mzuri. Kati ya wanaume 10 lazima mmoja atamkubali tu.
Hapana mama. Kama mtu mzinzi, mzinzi tu. Jamila ni muuni mama.
Basi ni msiri sana, ila na wewe utafute kazi itakayokuingizia kipato, la sivyo utapola wanawake kila siku.
Kwa sasa nataka niitazame afya yako tu.
Kupona kwangu hakuna maana, kwani umri wangu umefikia mkiani. Fanya kwa ajili ya familia yako. Mimi zama zangu zimekwisha Alan.
Sitaki mama, sitaki. Kwa nini unanikatisha tamaa? Eh? Kwa nini unanikatisha tamaa? Niache. Kwa nini unipi moyo? Basi niache mimi nife, wewe uendelee kubaki.
Hivi wewe Jamila, huna akili kabisa eh? Mtu umefukuzwa kama mbwa na bado unawakumbatia kumbatia wale. Sasa kama yule ndo mama yako, utakusanya virago vyako vyote uende kwake.
Lakini mimi sina maana hiyo.
Maana yako vile ya kumsaidia mkweo.
Mama Alan ndo mwenye makosa yote. Yule mama hajui chochote, ndio maana amekuja hapa kutaka kujua.
Sasa ndio aende akamuulize mwanae huko. Tena umwambie asikanyage hapa hata siku moja bila mshenga wao.
Jamila. Jamila, safari yetu ilikuwa nzuri sana, ila nimekutana na Alan hakupenda msaada wangu eh?
Oh, pole kwa usumbufu, lakini hata hivyo msamehe bure.
Haina shida. Jamila, karibu sana, karibu sana, ila mwambie Alan asinichukie eh? Ulianza mzizi ndio yakaja matawi eh?
Sikia nikwambie Tadeo, mti ulioupanda ulikwisha nyauka. Yeye alitumia nguvu nyingi na akili kuumwagilia mpaka ukastawi. Leo hii unakuvutia.
Haya, sawa, ujumbe umefika, haina shida eh?
Mama, hivi unadhani naweza nikaanza maisha mapya na mwanaume mwingine?
Umri wako unaruhusu Jamila.
Tatizo sio umri mama, tatizo ni kuvaa vazi jipya. Siku hizi kila nguo zina viraka na kila vazi lina nakshi.
Sasa kama huyo Allen ndo vazi lako linakupoa ya bibie. Tena hata viraka vyake vinaonekana bila darubini, madaboda matupu.
Mama, maisha ndio yamefanya Alan yawe hivyo.
Futika ulimi wako tena Jamila. Kama utaendelea na huu upuuzi wako wa Alan humu ndani, utaondoka kwa mtafute mama yako mwingine.
Kwa nini mama?
Alan amekupa mimba, umemlelea mama yake. Alan huyo huyo amekufukuza kama hakujui, kisa mama yake. Alafu leo
Kweli mama, sasa unanishauri nifanyeje?
Hivi unadhani mimi nitakushauri vibaya?
Mtoto kwa mama akue, lakini mtoto pia ana hekima na kuamini huwezi kuniangusha mama.
Jamila, kwa sasa angalia ujauzito wako, achana na Alan. Wakati wake ukifika nitakuruhusu tu.
Lakini nani atanisaidia mahitaji yangu binafsi?
Jamila, I am a mother. I know my duties.
Salama, vipi hali?
Ah, una udongo?
Udongo upo.
Na machungwa shinga?
Chungwa 300.
Naomba udongo na machungwa nachukua.
Ufunge mangapi?
Naomba mmoja.
Moja. Machungwa weke huko.
Niweke unda.
Parachichi?
Tumii.
Ndizi?
Ndizi ninazo.
Hapo sasa itakuwa shilingi 800.
Na kwa 800? Basi sawa.
Chenji yako hapa iliyobakia.
Oh, asante.
Haya, karibu tena.
Haya.
Haya.
Habari yako?
Nzuri. Asante, mambo.
Safi, vipi?
Safi.
Karibu.
Asante.
Haya, asante. Ugua pole.
Naomba change.
Hii hapa. Asante.
Haya, sawa.
Jamila! Jamila, unalia nini? Haya, hebu njoo huku juu. Njoo huku juu.
Kwa nini analia tena?
Unalia nini Jamila?
Nakufa mimi mama.
Kwa nini?
Bado yuko hai.
Kwa nini?
Nampenda.
Jamila, una wazimu.
Tena mama, ila hali hii kama itaendelea nitawauka kwa kweli.
Hivi Jamila, unataka kunifanya nini mimi? Sisi tuliongea hapa, ni nini kimekupata hata umebadilika hivi?
Mama, maneno yakizidi sana naweza kukukosea heshima.
Jamila,
Tuache siku ipite mama.
Alan, Alan again.